Mtume anasema as-sirat, sirat, anasema Mtume ni jusrun mamdudun ala matni jahannam yamuru nnas ala qadri a'malihim faminhum man yamuru kalbaraq wa minhum man yamuru karrih wa minhum man yamuru kalfaras aljawad wa minhum man yamuru harwatan wa minhum man yamuru mashyatan. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi abi wa ummi anasema as-sirat, anasema sirat ni kilalo, jusrun ni kilalo. Nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله ورسوله فقد غوى ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, tunamtegemea Mola wetu kila kitu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote katika viumbe aliamua mwenyewe kukiuka kunako sheria za Mola kisha akamwacha katika upotovu wake, hakuna yeyote anaweza kumuongoza, kwa kuwa Mungu ndiyo muweza juu ya kila kitu. Imani ya kila Muislamu itakayomfaa katika maisha yake mpaka kuondoka kwake dunia ni pale ambapo ataishi afikie kufa akiamini ya kwamba hakuna pasiye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu peke yake, hana mshirika katika hilo, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halizi na swahaba kiramu takasifu na wote miongoni mwa waja wa Allah watakaofuata nyayo za mtume hadi siku ya mwisho. Mungu tunakuomba tujalie nasi tuwe miongoni mwa kundi hili, Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, kama tunavyohusiana kila siku, isitokee hata mara moja mmoja wetu akaazimia kumkosea Mwenyezi Mungu kwa maksudi. Usifanye hivyo. Kama makosa utafikia kuyatenda, iwe ni bahati mbaya au iwe ni shaitani amekuteka, lakini isiwe ni wewe na akili zako timamu umeazimia na umejipanga kumkosea Mwenyezi Mungu. Mungu ana huruma, anasamehe ndiyo, lakini Mungu pia ni mkali na akiadhibu anaadhibu vibaya. Amri ya Mungu, Mungu anatusia Waislamu, mcheni Mola wenu kweli wa kumcha, na isitokee hata mara moja mmoja wenu akafishwa ili hali si Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu kwamba kila binadamu yeyote kati yetu katika maisha anayoishi, maisha yake ni siku tano. Kila binadamu yeyote maisha anayoishi ni siku tano. Kwa lugha nyingine, maisha yako, umri wako mpaka mwisho wako, elewa vyema ya kwamba umekusanyika kwenye vitu vitano. Ni masiku matano. Siku ya kwanza ni yaumun mafqudun, wanasema hivyo Waarabu, yaumun mafqudun, siku ambayo uliipoteza, siku ambayo tayari ilishapita. Hiyo tunakusudia le passé, almadhi, yaliyopita kuanzia jana mpaka huko ulipoanza kuingiza akili timamu. Usikae chini ukachokesha akili yako katika kutafakari yale ambayo ulitakiwa uyatekeleze lakini hukuyatekeleza, katika kutafakari yale ambayo ulipendelea uweze kufaulu lakini haukufaulu, kwa sababu yaliyopita yamepita, huwezi tena kuyarejesha. Na uhai wa binadamu ni hivyo. Kila mwanadamu, wanasema vijana kwamba hakuna maisha na isipokuwa yatakuwa na story. Kwa hiyo siku yako ya mwanzo ni hiyo iliyopita. Kisha tuko na siku ya pili inaitwa yaumun mashhudun.
Yani alhali, siku yako ambayo itakutolea ushahidi. Na hii inakusudiwa ni present, ni huu wakati tunao. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma min yawmin yusbihu al-ibad, hakuna siku katika masiku ya mwaka mzima, kila siku wanapoamka wanadamu asubuhi, illa wa yawmun yunadi, isipokuwa siku inanadi. Tunapoamka tu asubuhi, mfano kesho tukiamka asubuhi itakuwa ni siku gani? Jumatatu. Tunapokuwa tumeamka asubuhi, kwa sababu kurudia tena kuamka ni kupata tena uhai. Tunapokuwa tumeamka, Mtume anasema ile siku inanadi. Hatusikii sisi na majini hayasikii, lakini viumbe vingine vinasikia. Inanadi ikisema, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, ana yaumun jadidun, ana yaumun jadidun, mimi ni siku mpya. Mu Kirundi babivuze neza ngo iminsi irasa ingana. Kwa maana hii dimanche sio ile dimanche iliisha, wala sio ile dimanche ya juzi, wala sio dimanche itakayokuja. Ingawa jina ni dimanche, lakini ni nyingine. Na haya ndio anathibitisha Mtume. Siku inanadi ikisema, yabna Adam, ewe mwanadamu, ana yaumun jadidu, mimi ni siku mpya. Kisha anasema wa ala amalika shahidun, na ninakuahidi matendo yako yote utakayotenda leo, yani kwa hii siku yangu leo, shahidun, nitakuwea shahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya Kiyama itatoa nini? Ushahidi. Na hapo ndio wanatuambia wanachuoni, kwa yule Muislamu atakayejaliwa siku yake, umekaa usiku na kuchukua huko kitandani, unarudisha akili yako kuanzia asubuhi mpaka ulipoingia kulala, unakumbuka ya kwanza moja, Mungu amenijalia siku yangu yote leo nimesali sala tano jamaatan fil masjid, nimesali sala tano zote jamaa nyuma ya imamu, unasema alhamdulillah. Moja hiyo. Unarudisha tena akili, unajikuta siku yangu ya leo nimediriki takbiratul ihram zote tano, yani imamu anafunga sala na mimi niko msafi, unasema alhamdulillah. Sijui kama nimeeleweka. Jamaa tano na takbiratul ihram zote ngapi? Tano. Maana Mtume anasema takbiratul ihram khairu min ad-dunya wa ma fiha. Ili Allah akbar kufunga sala ni bora kuliko dunia na viliomo. Umezidiriki tano hapo na uchaki. Kisha unawaza tena la tatu, siku yangu ya leo alhamdulillah, sijamuuzi yoyote katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala kwa maksudi. Maana kuna binadamu wengine hata kama haukuwauzi wanaweza tu wakachukia kwa kuwa wamekuona. Mahasidi huwa wakosi, lakini wewe haujakusudia kufanya nini? Kumuuzi yoyote. Unasema alhamdulillah. Unakokota la nne, siku yangu ya leo sijaanguka katika kabairi dhunub, sijatenda lolote katika yale makosa na yale mazambi makubwa makubwa. Nadhani mnakumbuka tulizungumza kwenye darasa zetu za mwanzo tofauti ya mazambi madogo madogo na mazambi makubwa. Nadhani mnakumbuka. Kwa wale walikuwa hawapo, tulisema kila dhambi, kila kosa ambalo utasikia Mungu amesema au mtume amesema, atakayelitenda nitamlani. Hilo ni kubwa. Atakayelitenda akifa bila kutubia ataishi motoni milele. Hilo ni kubwa. Atakayelitenda Mungu au mtume akasema Mungu atamghadhibikia, Mungu atamchukia, hilo ni kubwa. Nne, kila kosa, kila dhambi ambayo Qur'ani au Sunna imetia hadi, yani imetia mpaka na malipizi. Ukifanya hivi ufanywe hivi. Mfano, akiiba akakamatwa afanye nini? Hilo ni kubwa. Akizini ana mke afanye nini? Hilo ni kubwa. Akisema uongo akajulikana ni muongo afanye nini? Fimbo ngapi? 80. Ni kubwa. Yani kila kosa utasikia liliwekewa iko nini? Liliwekewa iko yani adhabu, hukumu ni kubwa.
Ama ukitafuta dhambi ambayo haikuwekewa hukumu, mtu akimtizama mwenzake kijicho ni kosa au ni pata, afanywe nini sasa? Kwa kumbe ile ni katika lidogo. Imeeleweka jamani? Kwa hiyo unapokaa umelala, kumbuka sijafanya dhambi kubwa. Wallahi ihmad rabbak, mshukuru Mola wako na useme siku yangu imepita vizuri na itanitolea ushahidi mzuri hiyo siku ya mwisho. Wa ala amalika shahid. Siku nakwambia na kunako matendo yako nitakutolea ushahidi. Alafu inamalizia la tatu nasema walan arji'a illa yaumil qiyama. Na nitakapoondoka jioni, kwa sababu kwenye dini siku inaisha saa ngapi? Magharibi, si ndio kawaida eh? Inakuwaida kwamba na nitakapoondoka jioni, lan arjia ai ila dunia, sintorejea tena duniani. Sintorejea tena duniani isipokuwa siku ya kiyama. Inarejea kufanya nini? Kutoa ushahidi. Kutoa ushahidi. Ndio maana Mungu atujalie siku zetu ziwe ni nzuri. Na ndio maana usifanye error kwa huyu muda. Ndugu zangu Waislamu, wallahi thumma wallahi, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi abi wa ummi alisema man asbaha, Allahu akbar. Mtume anasema man asbaha muafan fi badanihi mu'minan fi watanihi walau qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya, ay fakaannama jumiyat lahu dunya. Mtume Muhammad bi abi wa ummi, kunako ili la yaumun mashhud, la siku itatolea ushahidi. Mtume anasema man asbah, muislamu yoyote atakayeamka asubuhi akajikuta Mungu amemjalia amediriki yuko na neema hizo tatu. Ya kwanza akasema Mtume muafan fi badani, umeamka alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Haujui Kiarabu unasema Mkiswahili, mshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameturejeshea uhai baada ya kuwa alikuwa ametufisha, na kwake Mwenyezi Mungu tunaamini kwamba tutarejea kama alivyotutoa ndani ya usingizi leo, ndivyo atatutoa makaburi yetu hiyo siku. Alafu unajinyosha katika kuinuka, unajisikiliza sikiliza, unagundua wewe kwamba kiwiliwili chako chote hakuna sehemu inayoumwa. Hakuna cha kwamba nina shoke huku, sijui kichwa kinauma, sijui ninajibu. Muafan fi badani, yani kiwiliwili chako unahisi kama uko na sante, afya. Maana ni neema iliyokuwa kubwa. Kuna mtu anaweza kutaka kuamka isiwezekani, labda akili iko timamu lakini miguu ina, nadhani mnayaona. Sasa ukiamka ukasikia afya inakubali, neema ya kwanza. Ya pili mtu anasema mu'minan fi awtanihi, na hapo unapoishi kama ni Buyenzi mfano, kama ni Bujumbura, usalama na amani ipo. Mwenyezi Mungu atulindie amani ndani ya nchi yetu. Kama tuko tunatoa darasa ni kwa kuwa kuna amani. Pakiwa hakuna amani hakuna mtu atakaa. Itakuja masuala ya kuchanga sala na nini. Kwa hiyo unapokuwa pia umeamka, usalama upo, amani ipo. Mkartie yako unayoishi au mji wako unaoishi. Neema ya pili. Kisha akamalizia Mtume akasema, na hapa ndio Waislamu wengi tunafeli kwenye neema ya tatu. Mtume akasema walahu qut yaumi, ai walahu ta'am yaumi. Kisha ukajikuta hiyo siku hiyo siku umeamka uko na chakula hiyo siku. Tatizo mnayo mnaokaga na stoki. Kama vile mtasema kuna programu na Mungu na kesho, na wengine wanaoka na stoki ya mwezi mzima. Si ndio wengi eh? Na mfuko wa mkaa na unga na maharagi na mche, astaghfirullah ilahi. Kama vile una programu na Mungu nitaishi. Sasa mtu anakuambia ukawa hatuna chakula cha hiyo siku moja. Anasema Mtume ukimiliki hivyo vitatu, afya ya mwili, usalama kwenye unaishi na chakula cha siku moja. Anasema Mtume fakaannama hizat lahu dunya, mfano wako wewe ni kama mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemkusanyia dunia yote akampa. Pamebaki nini? Una afya kiwiliwili, una usalama kwako, una chakula, unatafuta nini tena? Ubu mukuru w'igihugu ko bidakunda none ko twarumwe. Haiwezekani watoto wewe marais, si lazima wewe ni mmoja. Lakini tuko wapi? Ndio maana hii siku yetu kila mtu awe makini sana. Yaumul mashhud, hii itatolea ushahidi. Tuitumie vizuri kwa sababu hii ukiharibu kazi yako, fala talumanna illa nafsaka, usimlaumu yoyote isipokuwa nafsi yako. Maana hata Ibilisi siku ya kiyama atawaambia fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi eti niliwapotezeni, laumuni nini? Nafsi zenu. Kwa Kwa kila mtu atumie siku. Kisha kama nilivyosema, na hii siku ya pili yaumul mashhud, hii wanasema wanachuoni kwamba wa hadha akhtaru yaumi, hii ndio siku yako ya hatari, kwa sababu ukitumia vibaya, kwa lugha nyingine umehomba na haitarejea. Yale tunataka kurattrapage, hautajirattrape kuko nibindi uzokora byiza nibindi, lakini hiyo tayari ikisha kwenda na yenye ulishatenda lifanya nini? Biashara. Sawa jamani. Kisha kuna siku ya tatu, wa yaumun maurudun. Yaumun maurudun, siku ya safari. Safari ya kwenda wapi? Wapi? Naam? Mbona msemi? Kifo. Mbona mtaki? Tatizo lenu mnaomba pepo kila siku, Mungu tupe pepo, mtaki kufa. Na Mungu alijalia njia pekee ya kwenda kuingia peponi nini? Ni kufa. Hakuna njia nyingine. Hiyo siku hii sitaki kuizungumzia kwa leo, maana tukianza kuzungumza wengine hapa tutaanza kulia na darasa litatushinda. Tukianza kugusa aya za kuhusu kifo na nini tutashindwa kuiongelea. Lakini napenda tu kila mtu aizingatie. Kama gisi wengine mko wepesi, unapopata habari ya kifo ya mwenzako unakuwa mwepesi sana nawe kuandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, afu unaagiza kwenye simu. Nadhani iko sana eh? Kuna mtu amejipa hizo shughuli fulani tu kafa, grupe kama zote yumo, anasahau kama itafikia siku na yeye atafanya nini, atakuagiza. Wewe unakumbuka hilo eh? Sasa mara nyingi tunaposema mwakani pengine hatutakuwa tumeenea, Ibilisi huwa anatudanganya kila mtu anaona watu watakufa, lakini sio mimi. Kufa kwa sababu wengine. La ya akhi. Mungu amesema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Kama Mwenyezi Mungu hacheleweshi nafsi kuondoka pindi safari imeenea, hakuongezea hata sekunde hii. Kwa nini hakuongezei? Wallahu khabirun bima ta'malun. Mungu ana habari tosha ya vyote mnavyovitenda. Kwa maana hata akikuongezea anajua hautabadilika, utakwenda. Hii ndio siku ya tatu. Kisha kuna siku yako ya nne, wa yaumun maw'udun bil ain, siku ya ahadi, siku tulioahidiwa. Ni siku gani? Yauma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Ni siku gani? Yauma al-qiyama, yauma al-hisab wal jazaa, siku ya kiyama ka. Na ndio maana ikaitwa katika dini siku ya kiyama. Mkiswahili siku ya kisimamo, hakuna kukaa. Hesabu tu yenyewe pale miaka 50,000. Anasema Mungu fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana. Siku hii miaka 50,000 tuko wima. Baki jua litakavyoshuka, jasho litakavyowapata, misukosuko ya pale, isipokuwa wale watu wa aina saba watakaokuwa chini ya kivuli cha Mungu. Mungu atujalie sisi miongoni mwao. Siku nzito sana hiyo siku ya kiyama. Kisha patakuja sasa siku ya tano ambayo wanaita wanachuoni yaumun mamdudun, siku ndefu. Itakuwa ni siku ndefu. Ni siku gani? Mungu anasema katika sura Maryam, kama sikusahau, Mwenyezi Mungu anasema wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Ndio hiyo siku. Siku ndefu. Ni siku gani? Siku ya kupita kwenye sirat. Sirat mnaijua eh? Tunaomba kila siku ihdina sirat almustaqim, Mungu tuongoze kwenye njia iliyo nyooka. Kila mtu anafahamu yake. Kuna mtu anajua njia iliyonyoka ni Uislamu, ndiyo kwenye tafsiri imekubali ni hivyo, lakini inayokusudiwa aliyosema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadith, mtume anasema as-sirat, sirat, anasema mtume ni jusrun mamdudun ala matni jahannam yamuru an-nas ala qadri a'malihim faminhum man yamuru kalbaraq wa minhum man yamuru karrih wa minhum man yamuru kalfaras aljawad wa minhum man yamuru harwatan Wa minhum man yamuru mashyata. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi abi wa ummi anasema as-sirat, anasema sirat ni kilalo, jusrun ni kilalo, igitarugwa, le pont en français, kimewekwa wapi? Anasema mamdudun ala matni jahannam, ni kilalo kitawekwa juu ya mashimo ya moto wa jahannam. Moto wa jahannam utaletwa wapi? Moto wa jahannam utaletwa kwenye uwanja wa hisabu, kwenye uwanja wa hisabu. Dalil, wajia yaumaidhin bi jahannam, utaletwa moto wa jahannam pale kwenye uwanja wa hisabu pale, kila mtu anauona ndio ule. Kwenye hadithi nyingine Mtume anasema yu'ta bi jahannama yawma alqiyama walaha 70,000 zimamin ma kulli zimamin 70,000 malak yajurunaha. Talifanyia hesabu baadaye, maana kwenye kichwa changu pengine vikanichanganya, ili tujue ni wangapi. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anatuambia kwamba siku ya Kiyama, samahani kama katika kwanza ni kalamu kumbe ni pencil. Anasema siku ya Kiyama Mtume, yu'ta bi jahannam, utaletwa moto wa jahannam. Ni mfano ninatoa. Huu moto wa jahannam kwa ukubwa wake, anasema Mtume, walaha 70,000 zimami, utakuwa na minyororo, maana hata wao wanaogopa kuungua, hawaushiki. Kwa hiyo utakuwa na minyororo 70,000. Minyororo mingapi? 70,000. Walaha 70,000 zimami, maa kulli zimami, kila mnyororo umoja utakuwa na malaika 70,000. Mtume anasema yajuruna, hawana ukokota. Fanya hesabu wenye kujua kalkuli. Malaika 70,000 mara 70,000 ni malaika wangapi? Na ndio maana hakuna kiumbe hata umoja anajua idadi ya malaika. Wala ya'lamu junuda rabbika illa hu. Hakuna anayejua idadi ya majeshi ya Allah, ikiwemo hawa waliosifu wakasema ghiladhun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wakali wenye nguvu, hawamkosei Mungu wa kila anachoamrisha na wako tayari kutekeleza amri zake. Hakuna anayejua idadi yao isipokuwa nani? Mungu anajua. Wanakuja wanaukokota pale kwenye uwanja wa Kiyama, pale kwenye mahesabu, kila mtu anauona moto huyo unaleta, uko na ruruba. Alafu baada ya hesabu ndio kinawekwa sasa kile kilalo sasa, piteni hapo. Na ndio hiyo aya Mungu anasema wa in minkum illa wari, hakuna hata mmoja katika thakalaini, katika majini na binadamu na mitume na manabii. Mungu anasema wa in minkum illa wari, nyote mtapita, nyote sans exception, kila mtu atapita pale, illa wariduha, nyote mtapita. Kana ala rabbika hatman maqdiya. Kisha litabakia ni swali kwa Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndio anajua atakachoamua pale. Kisha Mungu anasema nini? Thumma nunajji, Allahumma jalna minhum ya rabbal alamin. Mwenyezi Mungu tujalie tuwe miongoni mwa hao. Mungu anasema thumma nunajji, kisha tutawaokoa, tutawaokoa pale kwenye sirati. Mani ya Rabbi? Anasema thumma nunajji alladhina taqaw, kisha tutawaokoa wale waliokuwa na ucha Mungu. Wallahi Mungu atupe ucha Mungu. Ndugu zangu, tuutafute kwa hali na mali. Na ndio maana utaona mawaidha kama yote, hutuba kama zote zinatokaga. Kila atakayetoa hutuba anasemaga usikum bitaqwa Allah, bitaqwa Allah, bitaqwa Allah. Ucha Mungu hapa wallahi ni pazito. Mungu anasema thumma nunaji alladhina taqaw, kisha itakuwa ni kazi ya Allah, anasema nitawaokoa wale waliokuwa na ucha Mungu. Wanadharu dhalimina fiha jithia, kisha madhalim wale wakaujanja wafanya maasi, nadharuhum, tutawaacha wafanye nini? Jithia, wadondoke mle katika ile mashimo. Safari ya pale pale ndio anasema mtume wetu Muhammad. Kabla tujaenda kwenye safari, mtume alisifu sirat akasema iko aje?
Hiyo barabara, hiyo sirat, hicho kilalo kimeze gute? Alisemaje Mtume? Na Allahu akbar. Mtume alisema hicho kilalo kilivyo, alisema Mtume wetu Muhammad alisema ni adaku minash-sha'r, hiyo njia ni nyembamba zaidi ya unywele wa umoja wenu. Hebu chomoa nywele yako itizame moja, hata ukitengewa hapo utapita wewe. Ni nyembamba zaidi ya nini? Ya unywele. Kisha anasema Mtume wetu Muhammad, wa aharru min aljamr, na sio tu kuwa ni nyembamba, na ina joto, ina moto, inaunguza zaidi ya kijinga cha moto. Wa ahaddu min as-sayf, na sio tu kuunguza, ina ukali zaidi ya ukali wa mpanga wa jambia. Alafu anasema Mtume, yamuru nnas, kisha waja watapita pale, ala kadri a'malihim, vitesi ya kutembelea pale, vitesi utakayotumia ni sawa sawa na kadiri ya matendo yako mema. Na ndio maana alikuwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akasema nini? Hasibu anfusakum, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu ya ibadallah, wazinu a'malakum kabla an tuzana lakum. Umar alikuwa anawahusia wenzake maswahaba na umma wakati kwa kiongozi, waja wa Mungu, isabieni matendo yenu kabla haijafikia siku ya kuhesabiwa na Mungu. Kila mmoja ayapime matendo yake kabla haijafikia siku ya kupimiwa na Allah. Kwa hiyo Mtume anasema pale ndo watu mnapita, vitesi yenu nini? Matendo yenu mema. Sasa Mtume anasema minhum man yamuru kalbaraq. Allahumma jalna minhum ya rabbal alamin. Allahumma jalna minhum ya rabbal alamin. Allahumma la tuadhibna bima fa'ala sufaha'u minna. Mungu tujalie tuwe miongoni mwa hao, Mola wetu. Usituadhibu kwa makosa yanayofanywa na wajinga miongoni mwetu ya rabbal alamin. Usitufishi isipokuwa umetujalia tumekuwa miongoni mwa wale waliotubia. Usitufishi isipokuwa tuko miongoni mwa wale umewaridhia. Jalia pepo ya Firdaus mafikio yetu sote siku ya mwisho. Anasema Mtume, minhum man yamuru kalbaraq, kuna watu watapita kama umeme, sio umeme kura, umuravyo mkirundi, umeme wa radi. Unaonaga mvua ikitaka kunyesha, ni misekondi ngapi? Kuna watu ulikuwa naye hapo unashtukia yule kumlango wa pepo. Wapo. Mungu atujalie tu miongoni mwao. Hao ndio akina Abubakari na wengine na waja wema watakaowafaa. Yaani kufumba na kufumbua mtu amekwenda. Wa minhum man yamuru kalahmi albasar, na miongoni mwa watu kuna watu watapita kama mapigo ya macho. Inaeleweka Kiswahili? Mkiswahili chetu cha mjini tunasemaga kukapua. Ni sekunde ngapi? Kenda. Kisha pita. Na pako wengine watapita, Mtume anasema kalfarasi jawad, kuna watu watapita kama farasi yenye kukimbia sana. Yaani au bila shaka utakuwa unamuona. Juu farasi ikikimbia sana unaiona. Lakini kaenda. Na kuna wengine watapita pale kama mwenye kutembea marsh. Na kuna wengine watapita pale kama wenye kwenda wanatembelea maikalio kama vilema. Na ndio kuna wengine anapita anadondoka motoni, anaungua miaka anayojua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wanakunywa supu ule, kisha ndio Mungu anakupa uwezo, unatolea tena, unapanda, unapiga tena tambo, unadondoka. Hata uje ufike kule ni kwa kuwa kwa Mwenyezi Mungu hayaishi, lakini wenzako wamefika. Na ndio maana Mtume akatwambia muombeni Allah awaingize peponi bila kupita motoni. Pale ni pazito, pale kwenye sirat pale ni pazito. Na kuna riwaya nyingine inasema kwamba katika kupita pale Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni tafsiri alitoa Abdullah ibn Mas'ud kwenye athari yake, sahaba anasema kwamba patakuwa giza, patakuwa giza kubwa sana pale kwenye ile njia. Kwa hiyo ili uione njia, si lazima uwe na nuru, uwe na mwanga. Sijui kama mnanifuata vizuri. Sasa na mwanga ambao watu watakuwa nao utakuwa pia unazidiana kutokana na uchamungu wao. Kuna watu watakuwa na uwanga, anasema Ibn Mas'ud, upana wake kaljabal, Kama lumlima, yani inaangaza sio tu ile njia mpaka na pembeni, yani mtu anapita kabisa ati inona, hana shaka, anapita zake anakwenda. Na kuna wengine anasema Ibn Mas'ud watakuwa na uwanga wao kanakhla, uwanga wao utakuwa ni mrefu kama vile mti wa mtende. Kwa yule asiyojua mtende basi achukulie mgazi, yani utakuwa tu uwanga mrefu. Na kuna wengine watakuwa na uwanga wao ukubwa wake sawa sawa na ibham, sawa sawa na kidole hiki. Yaani unaona keze kameromeka do wenzako hapo ni fyo fyo wanapita, hata uje tena unini, ni mtihani, ni mtihani hapo hapo. Ndio wanafiki wallahi thumma wallahi hawatavuka hapo, ingia aja les hypocrites hapo hawavuki. Na ndio ile aya katika Suratul Hadid, Mwenyezi Mungu anasema nini? Yauma tara almu'minina walmu'minat yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim bushrakum alyawma jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzu al-'azim. Yawma yaqulu almunafiquna walmunafiqat lilladhina amanu unzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura faduriba bainahum bisurin lahu bab batinuhu fihi arrahma wa dhahiruhu min qibalihi al'adhab. Some Qur'ani ndugu zangu Waislamu. Watu watakuwa wanapita, hawa wanafiki wanapiga kelele kuambia wale waumini, mdhuruna naktabis min nurikum, ay intazirna, tusubirini ili tutumie na sisi nuru yenu kwa kupita hapo. Malaika wanajibu wakiwajibia hawa, wanaambia qila rji'u waraakum faltamisu nur, wanaambia rejeeni na mwe kule nyuma mkaitafute hiyo nuru. Kule nyuma wapi? Duniani. Kwa sababu kule hakuna masuala ya kusali wala ibada, yamekwisha. Au wenzenu waliiandaa kule, rejeeni kule kule, hapo bora dondoka motoni. Qila rji'u waraakum faltamisu nur, kaitafuteni hiyo nuru kule. Mungu kwa huruma kuwahurumia hawa wacha Mungu wake, Mungu atatoa tu ni amri, ni kum fayakun. Faduriba bainahum bisur, kati yao wale wameingia motoni na wanaendelea kule peponi, itawekwa ukuta, ukuta ambao utakuwa ni shafafu, utakuwa ni transparent ule ukuta. Mungu anasema nini? Batinuhu fihi rahma, abari mbele au shafuka wako kwenye rahma zake Mwenyezi Mungu, kwa maana wanaenda peponi, wako peponi, sawa. Na wenye wako nyuma, min qibalihi al'adhab, waliokuwa nyuma wako walipata adhabu, yani mle katika mashimo. Alafu Mungu atawapa fursa, yunaduna, wanaongea, si mnaonana ukuta huko, unaona bwana, si fulani yuko motoni, mnaanza kule mwe vipi? Ndio ile maswali, ma salakakum fi saqar, mwe kwa nini mko katika moto wa sakar? Wanajibu nini? Qalu lam nakum minal musallin, tulikuwa tusali hata pale watu tuko msikitini wote, tulikuwa tunawadanganya, tumelekea kwa tuna Waislamu, tunaona kama mko Waislamu kama sisi, lakini ndani ya nafsi yetu kwa makafiri. Lam nakum minal musallin wa lam nakun nut'imu almiskin, na hatukuwahi hata siku moja kuwalishiliza maskini. Mwenyezi Mungu atulinde na unafiki. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu tufanyie kazi. Hizo siku tano nakuomba kwa ajili ya Allah, zizingatie vizuri, na hasa siku yako ya pili itakayotolea ushahidi uweze kuitumia ipasavyo inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Ikra ya walad, anzia namba 2. Tena usome kidogo mbio mbio. Man yakra?
الحمد لله حمدا يوافي النعمة ويكافئ المزيد ويدفع عنا بلاءه ونقمه، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Naam? Ni huyo. Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
كفر فرعون وقومه. قال تعالى: وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا.
Naam. Kwenye aina ya pili ya kufuru juhudi ambayo tusema ni ukafiri wa kutokushukuru, jana tulikuwa tumefikia kwenye kipengele tukasema kwamba ndio ukafiri aliokuwa nao Firaun lanatullah alayhi, kwa sababu alijua haki lakini kwenye ulimi wake Hakuisema. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Naml aya 14 kama alivyosoma kijana wetu, Allah anasema wajahadu biha, kwamba walipinga Firaun na Hamana na watu wake walipinga dalili zote tisa, miujiza yote tisa ambayo Musa aliwaonesha, ambayo ilitakiwa miujiza ile waamini, kwa sababu kama binadamu Musa asingeweza kuonesha ile miujiza yote tisa ili waamini kama kweli ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na miujiza yote walipinga, ili hali nafsi zao zilikuwa zinaamini kama kweli huyu Musa ni mtume kutoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wakampinga kwa sababu ya dhulma waliojifanyia na nini, na kibri ambacho walichokuwa nacho. Mwenyezi Mungu atulinde na kiburi. Na kiburi ni nini ndugu zangu Waislamu? Aliulizwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mal kibri ya Rasulullah, kiburi ni nini? Akasema mtume, kiburi ni moja katika vitu hivi viwili. Akasema mtume, alqibru batarul haq, kiburi ni kupinga ukweli, kupinga haki. Kwa lugha nyingine, mtu mwenye kiburi hata ukisema we haki, maadama tu yana nini, kumbe liko yavivuga, anavipiga mkasi. Sifa ya pili, mtume akasema wa ghamtu nas, kiburi pia ni kuwadharau wengine. Kwa lugha nyingine, mwenye kiburi huwa ana tabia ya kudharau wengine, na ndio maana Ibilisi laanatullah alayhi alikuwa na kiburi. Na sasa nakumbuka kwenye kisa chake alivyomjibia Mwenyezi Mungu, Mungu alipompa fursa ya kumuuliza kwa nini umekataa kusujudia kile nilichoumba kwa mikono yangu, alijibu nini? Alisema ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Hii ni kiburi, hii ni kiburi. Tena akajisimama akasema mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, mimi uliniumba katika moto, yeye ulimuumba katika udongo. Sheikh Uthaymeen rahmatullah alayhi anasema kwa kweli Ibilisi baki tu kiburi, alikuwa ni mjinga, kwa sababu ukitumia akili na busara, kati ya moto na udongo chenye ni bora kuliko kingine ni udongo, kwa sababu udongo unapolima, unapopanda mbegu utafanya nini? Utavuna. Lakini moto unafanya nini? Unateketeza. Kwa sisi tumeumbwa kwenye udongo, tumeumbwa katika kitu bora, lakini kwa sababu ni mjinga akaleta hiyo hoja ati mimi ni bora kuliko yeye, umeniumba katika nini? Katika moto, wewe umemuumba katika udongo. Na
ومثله كفر اليهود.
hata ukafiri wa Mayahudi, Mayahudi ni dini, Uyahudi ni dini ambao tarji ila Yahudha, ambayo asili yake wanadai kwamba walikuwa ni wafuasi wa nabii ambaye anaitwa Yahudha. Hawa na wenyewe katika tabia zao Mayahudi, nadhani niliwahi kuzungumza hapa kwenye darsa nilipokuwa naonesha hikma kwa nini maanswar, kama mnakumbuka, kwa nini maanswar Waislamu wa Madina kabla ya Mtume Muhammadin sallam hajahamia Madina, Waislamu wa Madina kabila mbili, Al-Aus wal-Khazraj, walikuwa wepesi sana kukubali utume wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko Mayahudi. Maana na Mayahudi Madina walikuwa wanaishi huko. Nilieleza hapa kama mnakumbuka. Kwa wale walikuwa hawapo, nikasema kwamba hawa Maaus na Khazraj, hizi kabila mbili Madina, ni kabila ambazo ziliishi kati yao palikuwa vita za kijinga sana, wakipigana mavita mengi, wakiuana hovyo. Alafu hawa Mayahudi waliokuwa wanaishi Madina walikuwa na elimu, kusani min ahli kitab, ni miongoni mwa watu walipewa kitabu mapema. Katika elimu walikuwa nayo, walikuwa wanaisoma Taurati ambayo ilipewa Musa. Kwa hiyo katika Taurati tayari wameshasoma, wameelewa ya kwamba yuko nabii ambaye atatokea Warabuni. Sio kama ninaeleweka. Kwa hiyo wakawa wanasubiria huyo nabii atakayetokea Warabuni. Wao walikuwa wanapendelea huyo nabii atokee Warabuni, lakini katika wao, yani katika Mayahudi, kwa sababu tayari Mungu alikuwa aliwafadhilisha sana mitume wengi waliotangulia ni katika Banu Israili. Kwa hiyo hawa Mayahudi wakawa wanajiamini kwamba na mtume atakayekuja wa mwisho ambaye amebashiriwa atatoka katika sisi. Wakawa wanawaambia hawa Waarabu maanswari wa Madina wanaoishi nao Al-Aus wal Khazraj, wanawaambia hizo vita zenu za kijinga mmekalia, ole wenu, Mungu atujalie huyo nabii atokee kwetu, tutashikamana naye kwa kuwa atakuwa na nguvu ya kimungu ya Allah, tutakumalizeni juu hizo tabia zenu mbovu. Allah subhanahu wa ta'ala alipomtuma sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutokea Madina, mtume akatokea wapi?
Maka, lakini sio Myahudi, Mwarabu. Tayari wao kule Madina wameshatishwa na Mayahudi. Kama angekuwa ni Yahudi wangefanya nini? Wangeisha wakaona agakiza karingaha. Hivi ni Mwarabu wa kwetu wa haraka sana, utu mkubali huu. Na ndio maana wakao wepesi kumkubali hata hawajamuona, tofauti ya wale wenyeji wa wapi? Wa Maka, Makureshi wenzake waliompinga, wakawa wamemwamini Mtume na wakamuomba kwamba ahamie huku. Na baada ya miaka 12 ya kufunza dawa na mwaka wa 13 kumalizia Maka, Mungu akamwamrisha Mtume ahamie wapi? Madina. Na ndio maana wakampokea kwa shangwe lililokuwa kubwa. Sasa hawa Mayahudi waliamini kwamba huyu Muhammad ni mtume, lakini kwa kuwa ni Mwarabu, nafsi zao zinakiri ni mtume, maana walisoma, lakini kwa kuwa ni Mwarabu walimpinga kwa ndimi zao. Na ndio haya anayosema. Soma hiyo aya katika Suratul Bakara aya 89.
فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به
Allah anasema falamma jaahum ma arafu bi, pindi alipowajia yule ambaye walikuwa wanamjua, yani pindi alipowajia mtume ambaye tayari walikuwa na elimu kwamba atatokea. Matokeo kwa nini? Kafaru bi, walimpinga kwa ndimi zao, kusema huyu ni mtume kwa Arabu, si hatumkubali. Matokeo Mungu anasema nini?
فلعنة الله على الكافرين.
Falaanatullahi, Mungu alifika na walani. Mungu alifika anawalani. Na kila siku tunasema alanatu ashaddu min adhambi, laana ni kubwa kuliko dhambi, yani kuliko kulaaniwa afadhali upate dhambi. Na ndio maana Ibilisi alipomkosea Mungu hakupata dhambi, lakini alifanya nini? Alilaaniwa. Laana ni mbaya sana. Mungu atujalie tupate radhi zake Mwenyezi Mungu na radhi za wazazi wetu. Naam.
وعد البغوي وابن الأثير كفر إبليس من هذا النوع،
Naam, al-Imamu al-Baghawi na Imamu Ibn al-Athir wao walisema kwamba na ukafiri wake Ibilisi ni katika aina hii, maana ni ukafiri wa kufru juhud, kwamba alipinga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukweli si kwamba Ibilisi alipinga kwa maana ya kutoshukuru, hapana. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi yeye aliamini na akaelewa vyema kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio Allah na ndio muumba. Alichokataa yeye, alikataa kumsujudia nani? Adam alayhi salatu wassalam. Naam.
وهذا محل النظر، فإن إبليس أقر بلسانه،
Naam. Naam, Ibilisi yeye kwenye ulimi wake alikubali kama Mungu ni Mungu, tofauti ya Firaun, tofauti ya Mayahudi. Mayahudi hawakukubali kwenye ndimi zao kama Muhammad ni rasuli, na ndio maana walimpiga vita, japokuwa ndani ya nafsi zao wanakiri, lakini kwenye ulimi hawasemi. Ama Ibilisi yeye sio katika hawa, kwa sababu Ibilisi kwa ulimi wake alitamka akikiri kama Mungu ni Mungu, kwa dalili pale aliposema qala rabbi faanzirni ila yaumi yub'athun. Yeye mwenyewe alitamka rabbi, hii ni rububia, Mola muumba, na kuomba unipe uhai mpaka siku utakapofufua watu, yani nipe uhai mrefu. Na Mungu alimpokelea dua yake akamwambia qala innaka minal munzirin, akamwambia wewe utakuwa miongoni mwa wale ambao watakufa wamechelewa. Naam,
وهذا اعتراف منه بربوبيته وبثواب الله للإنسان وبالبعث يوم القيامة،
bila shaka hiyo tumeshaisema. Naam, alikubali yote hayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio atafufua watu, kwa sababu yasema hapo faanzini la yaumi yub'athu. Kwa hiyo alikubali hivyo na akakubali kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anafisha nafsi za waja. Naam.
فدل على أن كفر إبليس ليس عن الجحود،
Naam, sio kama hii hawa, lakini kufuru gani?
لأن الجاحد مكذب بلسانه،
Mukadhibun naam, kwa sababu mwenye hii aina ya ukafiri wa kuto kushukuru neema yeye huwa anapinga kwa ulimi wake. Wa inama kufruhu an ibai wastikbar.
وإنما كفره ناتج عن إباء واستكبار.
Naam, ama ukafiri wa Ibilisi wao ni ule ukafiri wa pili ambao tulisema wa kibri na kukataa. Na Mungu alisema katika Suratul Bakara, illa ibilisa aba wastakbar, alikataa kumsujudia Adam na akatia nini? Kibri. Hiyo ndio ukafiri wa Ibilisi. Soma hiyo aina ya pili.
وكفر الجحود نوعان: كفر مطلق،
Naam. Na huyu ukafiri ambao leo tunausharehesha kufru juhud, uko aina mbili. Aina ya kwanza ni kufru mutlaq, ukafiri wa kuto kukubali kabisa, kutoamini kabisa. Naam.
وهو أن يجحد الربوبية
Ndio ile tulisema jana, mtu anapinga kama Mwenyezi Mungu sio ndo aliumba dunia, sio ndo mwenye alituumba, au anapinga Sehemu ya yale Mwenyezi Mungu anateremsha. Mfano, kuna watu mpaka leo hawakubali kama Mwenyezi Mungu ndiye anateremsha mvua. Wako watu hawaamini. Lakini wanakuambia kama mvua chanzo chake ni nini vile? Naam? Maana shuleni tunaambiwa vingi. Kila watu kila ngo dutere ibiti kugira turonke iki. Wanakuambia eti mkipanda miti ndio mvua. Mbona wanapanda mdezeri kule hainyeshi? Kule Mswahara wanapanda miti lakini hainyeshi. Lakini sisi tunaamini kama alivyosema Mungu, wa yunazzilul ghaith. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Luqman kule mwisho alisema wa yunazzilu, yeye Mwenyezi Mungu ndiye anateremsha nini? Mvua. Ndio imani ya Muislamu. Kuna watu hawaamini, wanakuambia mvua sijui ni vapere, ni moshi, sijui ni vitu virefu virefu, almuhimu ndio. Lakini sisi tunaamini kama mvua anayeteremsha ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeye ndo anajua wapi itateremka. Na ndio maana anaweza kaamua inyeshe Buyenzi, isinyeshe Bwiza. Nadhani yeye inatokea. Au inanyesha hapa pengine kubrasserie haifiki. Kwa sababu Mungu ameipangia ni hapo hapo. Naam. Kuna watu wanapinga hivyo. Au irsali rasul. Kuna wengine wanapinga mpaka mitume. Na ndio maana dini imetufunza kwamba man kafara bi rasulin au bin nabii kafara bil jamii. Ukimpinga mtume mmoja, mmoja tu, ma'al ilmi, ili hali unajua, ukasema huyu sio mtume, maana yake unakuwa umewapinga wote na Muhammad unakuwa umempinga. Haijuzu kumpinga mtume yoyote. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kadhabat qaumi nuhin almursalin. Mungu alisema kwamba kaumu ya Nuh wamepinga mitume, wakati inajulikana kwamba zama za Nuh palikuwa mitume wangapi? Mmoja, ambaye ni nani? Nuh peke yake. Lakini kwa kuwa wamempinga Nuh, Mungu anasema kadhabat qaumu Nuh almursalin. Kaumu ya Nuh imepinga mitume wote na wenyewe wajaji. Kwa hiyo ukimpinga mtume mmoja, maana yake umepinga wote. Kwa lugha nyingine umekufuru. Na ndio inaitwa kufru mutlaq, yani juhud. Na kuna ya pili, aina ya pili, kufru mukayyad, ukafiri ambao ni kupinga baadhi ya sehemu. Kama mtu anayepinga mfano sehemu katika sehemu ambazo ni nguzo za Uislamu. Wako watu wanapinga nguzo katika nguzo za Uislamu. Mtu anakuambia kwamba hapana, haya masuala ya kutoa zaka hapana. Mungu mwenyewe alishasema watuhibbuna almala hubban, kama tunapenda mali sana, mimi natoa mali yangu, mimi sitoi. Wako. Kuna mtu anakataa mimi sitoi. Masuala ya kutoa zaka mimi sitoi. Anapinga sehemu ya nguzo za Kiislamu. Huyo anakuwa hajatoka ndani ya Uislamu, lakini anakuwa ni asi. Sawa jamani? Ndio ambao mnawakosa kwenye misikiti kama hivi. Kama ninavyopenda kusema mara nyingi, Ramadhani si misikiti inajaa. Hivi kwa nini haijai? Wamesafiri. Wapo. Lakini usiende waseme mwe makafiri. Ni Waislamu wenye kufanya nini? Maasi. Yaani wao ndio wenye kumwabudu Mungu mwezi wa Ramadhani. Wapo. Naam.
وكفر مقيد وهو أن يجحد فرضا من فروض الإسلام أو تحريم محرم
Naam. Naam, au kuna wakati mtu anapinga hata kitu ambacho kimeharamishwa, yeye anasema hiyo peleka kule.
أو خبرا أخبر الله به ورسوله.
Naam, au kuna mtu anakataa yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyasema au mtume wetu Muhammad sallam amesema. Mfano, mtume ametuonesha wazi katika hadithi, amesema mtume alqabru imma rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufari niran. Nadhani hadithi inajulikana. Mtume anasema kaburi ima ni bustani, ni jardin katika majardin ya wapi? Ya peponi. Maneno ya mtume. Au hufra, au ni shimo katika mashimo ya wapi? Ya motoni. Na mtume akatuonesha kama kaburini kuna adhabu. Nadhani hadithi inajulikana. Akasema mtume, ilikuwa desturi yake akimaliza kuzika anawaambia maswahaba nini? Istaghfiru li akhikum, muombeni msamaha ndugu yenu mmemzika. Wasalu lahu atathbit, na mumuombe kwa Allah ampe moyo wa ujasiri, ampe kauli thabiti, asitetemeki. Kwa nini mtume anasema fa innahu al'an, hivi sasa iko anaulizwa na wale malaika wawili Munkar na Nakir. Lakini leo kuna Waislamu wanasema kaburini hakuna, si wapo. Kwa hiyo unapinga kitu kama hicho. Kwa hiyo useme kwamba kafiri we. Ni Muislamu lakini aswi, simtoi mjini jamani. Mkumbuke tulikuwa tunasoma masala ya takfiri. Maana wengine mna tabia kosa tu la mtu unamtoa mjini kama vile ni ya kwako yani. Wewe sio hata Muislamu, sio kazi yako. Msikufurishane. Inshallah kwa leo tuishie hapa ili tupeane nafasi ya maswali iliyokuwa kidogo pana. Mwenyezi Mungu akitujalia inshallah siku ya Jumamosi tutakutana tena.
Msikitini ili tuanze kusoma hii aina ya pili, kufru al-inad, ukafiri wa ukaidi inshallah. Adhana itoke alafu tuulizane maswali.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Nani anaanza kuuliza?
Asalamu alaikum. Sheikh, mimi nipenda kuuliza swali kuhusu hakika.
Hakika, maana kusema hakika ni uhakika.
Hakika.
Naam.
Swali langu nilikuwa naulizia ni ipi faida ya hakika na hukumu ni ipi, na hukumu kwa yule mwenyewe baada ya kufanyia mtoto hakika, kisha nafasi nafuatia hapo. Je, ni lazima kwa mtoto mwanaume mchinjie mbuzi mbili endapo uwezo utakuwa uko mdogo? Swali langu ni.
Naam. Ndugu yetu anauliza kuhusu al-aqiqa, kumfanyia hakika mtoto. Na nini maana ya hakika? Hakika ni kichinjwa ambacho kinachinjwa kwa ajili ya mtoto aliyezaliwa. Na hukumu yake kwenye dini ni sunnatul muakkada, ni suna ya nguvu. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba, akatufunza Mtume kwamba hakika unaifanya siku ya saba, yauma sabi'i min alwilad, siku ya saba toka amezaliwa mtoto, ile siku ya saba ndio unaifanya, ndio sunna imetufunza. Kama huwezo au kuweza siku ya saba, Mtume akasema kwamba siku ya 14, yani kwa lugha nyingine wiki ngapi? 2. Na kama haukuweza kiuwezo au muda au sababu nyingine ambayo iko nje ya uwezo wako, Mtume akasema siku ya 21 toka amezaliwa. Kisha akasema Mtume, na kama haukuweza hapo, basi utaifanya wakati wowote utakapoweza. Imeeleweka eh? Naam. Kisha Mtume akasema kwa mtoto mwanamume, ukizaa mtoto mwanaume, unapomfanyia hakika unachinja mbuzi 2 au kondoo 2. Na mtoto wa kike ni mbuzi 1 au kondoo 1. Tayib. Anauliza, je, ni lazima? Yani hukumu yake sasa. Tumesema ni sunnatul muakkada, ni suna ya nguvu na ni katika haki za mtoto kwa mzazi wake. Yani katika lugha inaeleweka ni katika wajibat, yani katika obligation za mzazi kwa mwanaye. Na ndio maana maulama wa fiqhi wakasema hivi, ukijua wewe hata kama una miaka 50 ukawa na uhakika kwamba mimi sikufanyiwagwa hakika, inajuzu kujifanyia. Na imani wazazi wengi walikuwa wanafanya 40, na wakati wa 40 hapakuwa kuchinja mbuzi wala nini, ilikuwa ni maharagi na nini vile na bisati. Kwa ndio maana baba zetu na wajomba wajitazame vizuri, kama hakika kufanyiwago waanze kuzipanga ili tuanze kutafuna nyama.
Inajuzu kujifanyia. Ni katika haki ya mtoto kwa nani? Kwa mzazi. Miongoni mwa faida yake kwa mtoto, kwa mzazi faida yake inajulikana, ni thawabu utapata kwa sababu umetekeleza ibada, amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama kwa mtoto, katika faida kubwa ya hakika inapelekea anakuwa tahta himayati Allah Subhanahu wa Ta'ala akthar, anakuwa chini ya ulinzi na usimamizi wa Mungu zaidi. Yaani kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala atamlinda na kila ovu na kila balaa isipokuwa lile atakalokuwa Mungu ndo amemwandikia. Mengine ya watu, vitimbi vya watu hayatamgusa. Ndio maana ni muhimu sana kulitekeleza hilo. Kwanza ni katika wajibat, katika obligation zako, devoir zako, na ni katika droit za watoto wako kwako kuifanya. Ni ibada iliyokuwa kubwa, watu wasiache. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale watakaoitekeleza. Naam, mpe huyo wa karibu yako.
Uwezo kutokuwa na uwezo wa mbuzi mbili.
Na ameuliza sasa, sina uwezo wa mbuzi mbili sasa na nimezaa mtoto. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Hapo wewe sheria haijakutizama mpaka siku utapata ule uwezo.
Kana uwezo wa moja.
Usilete ujanja kwenye dini. Yaani ujanja maana mimi nina uwezo wa mbuzi bado haujawa nao. Subiri mpaka siku utaupata. Naam, innamal usri, acha pupa. Naam.
Swali langu la kwanza
Wala usibadili kwamba mimi nina uwezo mkubwa sichinji mbuzi mbili, nachinja ng'ombe. Usilete ujuaji. Kwa sababu kwenye dini yetu tunasemaga ni tauqifia. Dinul Islam ni tauqifia, ni invariable. Vile Mtume alisema ni mbuzi ni mbuzi, ni kondoo ni kondoo. Usilete ujuaji ukasema olea mbuzi mbili mimi nanunua. No. Naam. Kuanzia miezi 6 kupanda ndio inaliwa kwenye dini. Naam. Na ndio umri unatizamwa pia hata kwenye udhiya, kwenye kichinjwa cha laiti, miezi 6 kupanda.
Swali langu lilikuwa kwamba ikiwa kama ni mzazi afu mtoto ni nje ya ndoa, je, huyu mwanaume anaruhusiwa?
Anaweza kumfanyia sio kwa kuwa ni mwanae, lakini anamfanyia katika ule undugu wa Uislamu, inajuzu. Kwa sababu innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni ndugu. Na inakuwa inapendeza zaidi kama atafanya mama yake, kwa sababu mtoto wa nje ya ndoa ni mtoto wa nani? Inakuwa ni bora zaidi.
Swali langu la pili,
Naam. Kwa hiyo kama mliwazaa nje, msishindwe kuwafanyia. Sio kuwafanyia kwa kuwa ni watoto zenu, lakini kuwafanyia katika ule undugu wa nini? Uislamu. Naam.
swali langu la pili,
Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu nina imani waliowazaa watoto nje huwa mengine mnawafanyia. Akiumwa unamtibisha, wakati mwingine unamsomesha, si ndio hivyo? Kwenye ibada ndio upige kona. Cheni vitu vya hivyo. Na.
swali langu la pili, kama sikusahau, wiki iliyopita ulifundisha kwamba yeyote atakayepinga Qur'ani au Sunna huyo ni kafiri.
Naam.
Lakini hapa ulisema kwamba kuna watu ambao wanapinga kwamba hakuna adhabu ya kaburi, wape dalili katika Qur'ani na Sunna.
Naam.
Ukasema kwamba wale sio makafiri
Naam. Tumesema ni ukafiri, tumesema ni ukafiri mdogo. Tuseme tuliyosema. Hatusema ni Waislamu, tumesema ni ukafiri mdogo kwa maana ni Muislamu aswi, yani hajatoka ndani ya dini. Ndio makusudi, hajatoka mdini.
na alipinga.
Na tushukuru Mungu kuona hukumu iko hivyo. Maana kama ingekuwa hivyo unataka wewe kaka, ungebaki na wawili. Umepata bahati umejua amepinga adhabu ya kaburi. Pako wewe wenye wanapinga vingi sasa vingine wenyewe hujasikia. Unamwambia kwamba hiyo usiniletee mimi. Peleka msikitini. Si wako. Utamwambia na wewe haumo mdini, utaomaliza. Adinu yusru ya jamaa. Mtume anasema faman shaddahu ghalaba. Anasema hivyo Mtume, adinu yusru, Uislamu ni mwepesi, ni mlaini. Faman shadda, atakayetia mikazo itamshinda. Niliwahi kumuona mmoja miongoni mwa mashehe zetu na muhifadhi ambaye kwenye msimamo wake ilifikia nyakati fulani akajiharamishia kuvaa nguo nyingine yoyote kinyume cha kanzu. Nyingine yoyote. Yaani kila ukijua utakutana naye amevaa ni kanzu. Sasa ikafikia wakati akaumwa. Alipoumwa ikabidi sasa wakamshauri kwamba wanafanya zoezi. Ataka zoezi. Na wakafikia kumwambia kwamba awe anaenda hata kwenye piscine aogelee, maana kuna tatizo ya gesi sijui ganzi mnaita nyinyi. Sasa likaja swali, ile kanzu itakuwa hajatogelea kanzu. Ilikuwa mtihani. Kwa nini dini ni nyepesi?
Kwa hiyo wewe ukiweka hivyo mikazo, kuna sehemu utafika utafeli. Kumbe vile Mungu ashaturahisishia, ndio hivyo. Vitumie tu chini ya misingi ya nini? Ya dini. Naam, kuna mwingine? Ndio.
Nilikuwa nauliza kuhusu Ashura.
Ashura tena iko mbele, eh?
Ni nini?
Yaani kesho ni 9. Allahu Akbar.
Ni nini Ashura?
Naam. Nini maana yake yani?
Nini maana yake?
Tafsiri yake. Naam.
Pili, faida yake.
Ina faida gani? Naam. Kwanza Mwenyezi Mungu akulipe kwa kuuliza swali hili. Naam. Ashura. Pako na yetu tunaitaga Tasua. Sio naeleweka eh? Ashura. Mna neno ashara ambayo ni 10 mkifaransa, 10. Tasua ndio imeshaingia. 9. Imeeleweka eh? Kwa hiyo Ashura maana yake ni nini? Ni tarehe 10 ya mwezi wa kwanza wa Kiislamu, mwezi wa Muharram, ambao ni mmoja katika miezi minne mitukufu. Hii tarehe 10 ina historia kubwa sana ndani ya dini yetu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina wakati wa Hijri, aliwakuta Mayahudi kama tulivyosema. Na kwa kuwa Mayahudi walikuwa na elimu ilitangulia ya dini, kuna mengi ambayo Mtume alikuwa anapenda kuwaigia mwanzo wa Uislamu Madina. Mtume alikuwa akiona akifanya jambo anawauliza mnafanya nini? Kwa nini hili? Wanamwambia. Kwa hiyo Mtume alipofika Madina akakuta kila ikifika tarehe 10 ya huu mwezi wa Muharram, Mayahudi kama wote wa Madina wanafunga saumu. Na saumu ni ibada. Kwa hiyo Mtume akawauliza, ma hadha al-yawmu alladhi tasumuna? Hii siku mnafunga, kwa nini mnafunga? Kwa nini? Wakamjibu wakasema, hadha al-yawmu alladhi anja Allahu Musa min Fir'aun. Hii ni siku ambayo ndio Mungu alimuokoa Musa na wana wa Israeli na vitimbi vya Firauni, akamwangamiza Firauni katika ile bahari la Mer Rouge, ikiaga kitukura Red Sea. Ilikuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa Muharram, mwaka anaujua Mungu. Kwa hiyo wale wakasema kwamba baada ya kuwa Musa aliokoka, kila ilikuwa ikifika ile tarehe, yeye Musa na wafuasi wake walikuwa wanaifunga kumshukuru nani? Allah, kwa kuwa aliwaokoa, na sisi tunaifunga. Wale Mayahudi wanamjibia Mtume kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa alimuokoa nani? Musa. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu akafika na wajibia akasema, nahnu ay nahnu almuslimin, akasema sisi Waislamu ahaku bi Musa minkum, sisi ndio tuna haki zaidi na Musa kuliko nyie, sisi ndio tuna haki zaidi. Faswamahu Rasulullah, na Mtume akafika na ifunga. Wa amara ashabahu an yasum, na akawaamrisha na maswahaba na wenyewe wafanye nini? Wafungi. Kwa hiyo Mtume akaifunga na akawaamrisha maswahaba. Kisha akaahidi Mtume akasema, la in ishtu ila alqabil, Mungu akinipa uhai mpaka mwakani sitafika tena. Mtume akasema ili nijitofautishe na hawa, akasema la asumanna ma'atasi, mimi nitafunga hiyo tarehe 10, lakini nitaifunga pamoja na tarehe 9. Yaani kwa lugha nyingine nitafunga siku ngapi? 2. Kwa hiyo maulama wakatuambia kwamba ni vizuri mtu akitaka afate sunna ajitahidi aifunge hii swaumu katika njia moja, njia 4 au 3. Njia ya kwanza ambayo ni bora na ina malipo yaliyokuwa makubwa ni mtu kufunga siku 3. Yaani kuifunga tarehe 9 ambayo ndio kesho, na kuifunga tarehe 10 ambayo ndio Ashura, na kuifunga tarehe 11. Kwa nini tarehe 11? Kwa sababu Mtume alionyesha kwamba lengo lake la kusema nikiishi mpaka mwakani nitafunga na 9, yeye Mtume alitaka ajitofautishe na wao kwa sababu wao wanafunga ni siku moja. Kwa hiyo wanachuoni wakaelewa kuanzia maswahaba kwamba ili ujitofautishe na wao ni ima ufunge na siku moja kabla ile siku, au ufunge ile siku na siku moja baada yake. Nadhani hili linaeleweka kiuwazi. Kwa hiyo kundi la lingine likasema ni bora ufunge zote siku 3. Na hapa ndio inakuwa ni bora zaidi kwa sababu Mungu amesema faman tatawwa khairan fa huwa khairu minhu, atakayejitolea vizuri zaidi bila shaka thawabu atazipata nyingi ni yeye. Kwa hiyo aina ya kwanza ni kufunga siku 3. Aina ya pili ni kufunga siku 2, lakini mbili ya kwamba tarehe 9 na tarehe 10. Aina ya tatu ni kufunga siku 2, tarehe 10 na tarehe 11. Kisha nabakia aina ya nne ambayo kwa wale wapenda kula sasa.
Ndio kufunga siku yao moja ili wafanane na wanani? Na Mayahudi. Lakini asifanyi mtu herere akakosa kuifunga. Faida yake sasa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituonyesha kwamba atakayefunga hii siku moja, Allah subhanahu wa ta'ala atamfutia madhambi ya mwaka huyu, mwaka mmoja, mwaka uliopita. Mungu anafuta. Kwa hiyo kuna umuhimu sana, na umefanya vizuri kuuliza hilo swali. Kwa hiyo kwa ajili ya Allah tukubaliane kama kesho tunafunga insha Allah. Na wale ambao wana desturi ya kufunga lendi watie nia mbili. Watie nia mbili, nia ya kufunga Tasua na nia ya kufunga siku yake ya lendi. Mungu atakulipa maradufu. Wale ambao walikuwa hawana nia, yaani kwa lugha nyingine sio kawaida yao kufunga, hata ukatia hiyo nia mbili haingii. Sio kama naeleweka eh? Hiyo inaingia kwa yule ambaye ni kawaida yake. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu kwenye hadithi sahihi, Mtume anasema idha marida al-abdu au safara kutiba lahu ma kana ya'mal muqiman sahihan. Mtume anasema pindi Muislamu idha maridha, akiumwa ugonjwa ambayo unampelekea kuna ibada hawezi kutekeleza. Mfano, una kawaida yako unakuwa unasali sala za jamaa msikitini na alfajiri unakuja msikitini, lakini umeumwa uko mserumu, hauwezi kuja na serumu msikitini, haiwezekani. Kwa hiyo hata kama utasalia pale ukitanda, kalamu ya Mungu kule inaendelea kuandika kama umesali jamaa msikitini, kwa sababu ilikuwa ni nini? Desturi yako. Na umeumwa, umepigwa serumu, hauwezi kufunga swaumu. Kwa hiyo unakula mchana, lakini kalamu ya Mungu inaandika kwa sababu ni desturi yako. Anasema Mtume, idha ukiwa mgonjwa au safar au kisafiri, juu ukiwa umesafiri unaruhusiwa kupunguza sala, na msafiri sio wajibu kwake kusali jamaa. Hata sala ya Ijumaa kwa msafiri sio wajibu. Nadhani mnaelewa hiyo. Kwa hiyo kwa sababu msafari, hata kama ukutekeleza yale, kitabu cha Mungu kinafanya nini? Kinaendelea kuandika. Lakini kama ulikuwa sio desturi yako, hauingii humo. Kile cha umefanya ndio unaandikiwa, chenye ukufanya hauandikiwi. Wa mwisho, acha twende mwa wawili hapa, ndio wa mwisho. Naam, maana muda unakuwa mbali. Naam, kuhusu naam,
Dua wakati mzazi wako anakuombea dua au dua yako yote bora ni
naam, ya mzazi, ya mzazi.
kwa
Naam. Kijana anauliza, dua ni ibada, mtu kujiombea dua na mtu kuombewa dua na mzazi, bora yenye kuna uzito ni ya wapi? Ya mzazi. Na ndio mtu wa pekee mwa hii dunia, mwa hii dunia tunaoishi, ndio mtu wa pekee yuko radhi wewe umshinde kila kitu. Sio, unanielewa? Mtu wa pekee mwa hii dunia tunayoishi ambaye yuko radhi umshinde kila kitu ni mzazi wako, na hasa mama, alafu na baba anafuata. Unaweza ukapata mali, ukapata cheo, ukapata vingi, na ndugu yako mnachangia ziwa akakuchukia, na pengine akakuhusudu, na nadhani anatokea mara nyingi mnayaona. Unaweza ukamlea mdogo wako, ukamlea, ukampa kila unachoweza kumpa, ukamtendea kila unachoweza kumtendea, na kesho akaja ndio akawa adui na pengine kuharibu hata vile vidogo ambavyo unamiliki. Lakini mzazi wako yuko radhi umnyime, lakini akuone unazidi kupata na kuendelea. Ndio maana akikuombea mzazi inakuwa na nini? Na ikhlas ndani yake. Tofauti ya ndugu na rafiki. Unaona mimi niombee dua, akamwambia sawa nitakuombea. Akakuombea kwa sababu umemlazimisha. Lakini mzazi akikuombea inakuwa ndani yake imebeba hemo ikhlas. Tafuta sana radhi za wazazi, na hasa kwa wale ambao bado wanao. Itumie hiyo nafasi sana, hata akiwa ni kafiri. Hata akiwa ni kafiri, akikuombea dua nzuri inapanda, Mungu anaipokea. Na
Nilikuwa napenda kuelekeza Uislamu kwa ndugu zetu wengi ambao wanapenda kuomba dua.
wanapaka mafuta, paka mafuta. Wako watu kama hao. Si sunna. Yaani mtu kupaka mafuta msura ukishaomba dua. Hajafanya hivyo Mtume Muhammad. Islam. Kuna watu waliyatoa chumbani wakaleta msikitini. Manake chumbani kule ndio tumefunzwa na dini kwenye sunna, unapotaka kulala Mtume ametufunza unaomba dua ukitia mikono Thumma tanfukhu fihi, kisha unapuliza kidogo, unapuliza kidogo kwenye mikono yako. Kila ukiomba unapuliza, kila ukiomba unapuliza. Kisha Mtume anasema unajipaka kwenye mwili wako kuanzia kwenye sura mpaka mkichwa mpaka kwenye mikono inaweza ikafika. Kisha unapanda kwenye kitanda chako unalala, ukianzia ubavu wa kulia, unakuwa uko chini ya ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna watu walitoa kule hii wakaileta mpaka msikitini. Kwa hiyo msikitini haijuzu wala haijapokelewa hivyo kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Mimi niko na maswali mawili. Ya kwanza ni kutoka kwa silaha ambao wanatumia watu wasio katika kutafsiri mtata wa mambo.
Naam. Naam.
Maanake prediction, kusema vitu ambavyo vitatokea.
Naam.
Mfano kama hapa nyuma palikuwa virusi ya corona na walikuwa tabiri wakasema kuwa unaona baada ya miaka fulani maanake idadi ya watu fulani watakufa.
Naam. Tatokea kitu kama hicho. Naam.
Na mtata wa haya mambo ni kuna mambo ambayo yanafanyika hapa kama vile kalkili zinafanyiwa na unaonyesha yani confiance iko na ile vitu ambayo inakuja kuambia watu.
Vizuri.
Nilikuwa naulizia, je, dini inasemaje kuhusiana na haya mambo?
Dini inasema nini? Asante sana. Ndugu zangu Waislamu, swali zuri sana kama mmelifuata. Anasema na huyu ni mmoja katika vijana wetu ambao wanasoma kizungu wako chuo kikuu, Mwenyezi Mungu awazidishie, ambao wanafuata madarasa yetu sana, maswali yao wanapokuwa wanauliza watu wengi wanastafidi. Ni kwamba mara nyingi kwenye elimu ya kizungu kuna vitu huwa vinatokea na vinatokea kama jinsi walivyovisema. Yaani watafiti wanavizungumzia kabla havijatokea. Sijui kama inaeleweka. Mfano, tukiacha mfano uliotoa, kuna kipindi kinapita hata kwenye television ya kuonyesha hali ya hewa, mvua itanyesha, na Ulaya kinawasaidia sana Meteo mnaitaje mkifaransa. Na mara nyingi naweza kusema plus de 90% huwa wanapatia. Kwa hiyo ndio wanaulizia hali kama ile, watu wanatabiri hali ambayo haijatokea, dini inasema nini? Na ametoa mfano hata corona mpaka kuitwa nini COVID 19 ni kwamba ilitajwa mapema huko kwamba ikifika kwenye mwaka wa 2019 patakuwa hivi na hivi. Waliyasema kwenye elimu, walisema kabla huko watu watakufa na yakatokea. Kwa hiyo anauliza dini inasema nini? Majibu ni haya ndugu zangu Waislamu. Kila ambacho hawa tunaoita wa dunia wanaeleza, lakini siribazi ya elimu, sijui kama mnanifuata vizuri, siribazi ya elimu, hesabu fulani wanafanya sawa na elimu waliopewa. Uislamu haujapinga. Uislamu haujapinga siribazi ya nini? Ya elimu, kama wanavyokuwa wanasema hata kwenye masuala ya ovulation, ya fecondation, Uislamu haujapinga masuala ya kusema kwamba labda yai la mwanamke linamaliza ni masaa 48 siku mbili, yai la mwanaume spermatozoid linafanya siku Uislamu haujapinga. Sio kama naeleweka. Kila wanayoyasema ambayo ni sirbaze ya elimu na hesabu walizozifanya, Uislamu unakubaliana nayo. Kila wanayoyasema kama ya kuzua, maana pia yako. Sijui kama mnanifuata vizuri. Maana hapakosagi. Vijana wanasemaga lugha vizuri kwenye msafara wa mamba na nini zima. Hapakosagi na wengine kuingizia na vyao sasa. Yale wanayoyasema kwa kuzua, hayo hatuyakubali kwenye dini, kwa sababu tunajua anayejua vya kesho na vya kesho kutwa ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yale ya sirbaze ya elimu, yale tuna kwa nini? Kwa sababu Mungu huyo huyo ndio aliwapa hiyo elimu. Mungu huyo huyo ndio aliwapa nini? Hiyo elimu. Eske nimeeleweka jamani? Kwa hiyo tuache kuwa tunakimbilia kukanusha. Maana kuna mwingine akiambiwa anaharamisha, la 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 la, wewe kama haujui, haujui. Wanazungumza ni muda mrefu kwamba dunia inafanya nini? We kama haujui kaa kimya. Lakini dini inakubali kama dunia inazunguka na aya zipo. Aya zipo. Na Mwenyezi Mungu awaridhie maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallam ambao walikuwa wanazisoma aya ndani ya Qur'ani katika sura tofauti ambayo inakuja kuonesha kwamba ziko bahari mbili ambayo moja ina maji ya chumvi na ingine ina maji mazuri na zinakutana.
Na maji ya chumvi hayaingii huku na haya mazuri hayaingii huku. Na walikufa maswahaba hizo bahari hawakuziona, lakini maadama ni Qur'ani imesema katika Suratul Furqani imo aya na katika Suratu Ar-Rahman imo, waliamini. Mimi na wewe leo tumekuja kuishi kwenye karne hii, alhamdulillah, kila mtu anaelewa kwamba ukienda South za Pretoria hizo bahari mbili utaziona zipo, na watu wameslimu sana kwa hayo, wazungu wengi wameslimu kwa hayo, lakini maswahaba kule hawakupinga na walikufa hawakuyaona hayo. Ila leo kuna mtu akiambiwa kwa hiyo kuna yale ambayo bila shaka yaliyokuwa ndani ya kitabu cha Qur'an hakina shaka, na yale yaliyotufunza mtume wetu Muhammad hamna shaka, na yale ambayo ni sirbazi ya elimu na hesabu ambazo zinaeleweka, hayo pia dini ya Kiislamu inakubaliana nayo. Wallahu a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma zidna ilma dini ya rabbal alamin. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittibaa wa arina batilan batilan warzuqna ijtinab برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ونسألك اللهم درجات العلى من الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس الأعلى ونعوذ بك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين.